E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hili sakata Juma Lokole ni kama vile kalifufua upya. Watu unaona hapa wana eka maoni yao mbalimbali kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kuonekana jana na HASHEEM THABEET. Juma Lokole bwana amekuja na kupost hiyo video na hapa naona watu kiukweli maneno ni mengi, mjadala ni mrefu, watu wakijaribu kubishana. Wengine wapo wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch bwana kuna uwezekano mkubwa akatoka na HASHEEM THABEET, lakini kuna wengine ambao wanakataa, wanasema hapana, Tanasha Donna Oketch bwana hawezi kutoka na HASHEEM THABEET, ni mwanamke ambaye anajiheshimu, sio wa kutoka na kila mwanaume. Lakini watu wanasema kwamba HASHEEM THABEET yuko na pesa, yuko na mawe ya hatari. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch bado anajitafuta, huenda anatafuta zake Range Rover au Brabus, you never know. Yeye akaja akasema kwamba Tanasha sio huyo Zuhura. Anasema Tanasha ni jeuri kweli kweli na habembelezi mapenzi, hawezi kufunuliwa na HASHEEM THABEET. Yakaja akasema kwamba baki hapo hapo na utasema. Yakaja akasema yani bado hujasema. Kwa sababu kwamba na wewe kwani Zuchu ndo anabembeleza mapenzi, uko na yeye hapo au unatembea naye yeye hadi unajua anaoweza kuwafunua kwamba anaweza kuwafunulia dash. Anasema kwamba bado hamjasema, Zuchu atawauma na atawauma sana. Yakaja akasema kwamba bora mtu kwamba bora mtu anazalilishwa we ila naye akomagi. Unaona bwana, so hapa anasema kwamba bora Tanasha Donna Oketch yeye kajiokotea zake dodo kwenye mpera kwa HASHEEM THABEET kuliko mtu kuendelea kudhalilishwa we bado unang'ang'ania. Yakaja akasema kwamba huyu akaja akasema kwamba amezalilishwa wapi? Kwa sababu kwamba yeye na Zuchu nani anazalilishwa? Kwa sababu kwamba lazima mtaje Zuchu tu kwa ujinga wenu watu wengine bwana. Hebu mpumzisheni mtoto wa Khadija Kopa. Kwa sababu kwamba atasukumwa kizazi. Yakaja akasema nampenda Tanasha Donna Oketch maana hataki kuchezewa akili na DIAMOND Platnumz. Yuko busy na mambo yake. Kwa sababu kwamba move on DIAMOND Platnumz arudigi nyuma. I think unamjua vizuri. Tanasha Donna Oketch ni mzazi mwenzake tu na itabaki hivyo. Yakaja akasema kwamba Juma Lokole, hunaga siri wewe. Suni utatupostia mke wa shetani tumjue. Huyu akaja akasema Tanasha naye hapoi wala haboi. Kwa sababu kwamba kumbe kweli Tanasha Donna Oketch alikuwa kwa DIAMOND Platnumz. Kwa sababu kwamba hivyo Watanzania mnakuaga na nini jamani, lakini mtu akiwa na mtu tayari jamani ni wapenzi, mnakera nyie. Anasema kwamba kazi kuhukumu tu maisha ya watu. Yakaja akasema kwamba yani sasa hivi ukiweka baga mtu anaweka bumunda, hakuna kuleta unyonge, watu wanapigana vita haswa, sija jua nani atashinda hapa. Yakaja akasema Juma Lokole kichwa chako leo kipo kama yule kwamba Juma Lokole kichwa chako leo kimechemka, kipo kama cha yule mwingine ambaye ataanza usiku usiku sana, usiku wa manane. Kwa sababu kwamba kwanza Tanasha Donna Oketch akikaa na anasema okay, kwani Tanasha Donna Oketch akikaa na mtu tu hivyo jamani tayari ni wapenzi. Anasema watu mnateseka sana na mahusiano ya wenzenu. Kweli kabisa. Yakaja akasema kwa hiyo tusilale tusubiri kwanza, au sio Juma Lokole? Yakaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba chapati chapati. Kwa sababu kwamba walikuwepo Dodoma kwetu hao. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama chafya tu. Yakaja akasema kwamba huyu ndo yule aliyekuwa na katibu au, anasema kwamba ina maana sasa hivi ni mabadilishano tu. Yakaja akasema kwamba tulia Juma Lokole, Telemundo part 2 bado iko inakuja. Kwa sababu kwamba kaka Juma usiwe na pressure. Tanasha Donna Oketch kaenda kufundishwa basketball hapo usiku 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 wa manane. Yakaja akasema leo anawaumbua. Kwa sababu kwamba Juma Lokole na nini leo? Kwa sababu kwamba mimi nasubiri comment za Watanzania wenzangu na hawajawahi kuniangusha. Yakaja akasema kwamba kama sijui maana gani huyo. Yakaja akasema yani leo Juma Lokole hutolala maana ni bandika bandua. Yakaja akasema Juma acha mvua inyeshe tunapotujue panapovuja. Kwa sababu kwamba aliyenichekesha huyo mtoto aliyetoa macho hapo. Kwa sababu kwamba sabuni kiboko ya kusafisha sofa. Anasema kwamba Hashimu mdogo wangu jamani. Yakaja akasema kwamba kumbe tunge lipa 3,000 tuka muona Tanasha Donna Oketch. Unaona bwana, so inavyoonekana huko kiingilio ilikuwa ni 3,000. So huyu hapa anasema kwamba kumbe tungelilipa shilingi 3,000 tukaenda kumuona Tanasha Donna Oketch jamani, akiwa hapo na HASHEEM THABEET. Akaja akasema kwamba huyu naye jamani kama Snoop Dogg, katokea wapi tena huyu? Mama NJ kamwaga mboga. Huyu akaja akasema kwamba usichafue wenzako kwani kuna nini hapo? Akaja akasema kwamba hii imemaliza siku yangu vizuri, nafunga hesabu vizuri. Mwenyezi Mungu naomba niruhusu nikapumzike hekaruni kwangu. Mwingine pia akaja akasema DIAMOND Platnumz Jokate alimchukua kwa Hashim naye analipiza kwa Tanasha. Huyu akaja akasema pia kwamba haya mambo yalikuwa na mawasiliano toka Donna hayupo Tanzania, ilikuwa lazima itimie, wakubwa wameshaelewa. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba huyu jamaa hana kitu, alikuwa Marekani akavurunda. Akaja akasema Tanasha naye da, anasema hadithi hadi kwa Hashim. Akaja akasema kwamba Hashimu anapenda mademu wa Simba kweli kweli. Akaja akasema kwamba dada yetu anapenda Watanzania kweli jamani. Anasema kwamba hataki akati tamaa, anataka mtoto mwingine kutoka Tanzania. Kwa sababu kwamba hivi mwingine pia akaja akasema msaada jamani, nyimbo kaimba nani? Kwa sababu kwamba kwani lazima jamani tumtaje Zuhura? Anasema hebu mwacheni Zuchu wetu mtoto wa Khadija Kopa. Pia akaja akasema kwamba kwa hivyo naye analipisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani wewe Juma Lokole wajitia kulala, kumbe uko macho. Pia akaja akasema ila kwa kimo hicho yeah. Akaja akasema kwamba wanaume kama Mondi jamani lazima kwamba mwanaume kama Mondi lazima akuchanganye, ndio maana wanajiongezaga na wote kwamba ndio maana wanajiongeza na wote wataolewa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.